Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sasa matokeo ya majuzi hapa, kwa sababu yameonesha umaarufu wa Rais Magufuli unaporomoka. Tena sio unaporomoka kwa kasi ya kawaida, unaporomoka kwa kasi ambayo mimi nasema ni ya kimondo. Ndiyo matatizo yanaanza. Unaambiwa unafanya utafiti hakuna kibali. Ninaamini kwamba Twaweza wanafuata taratibu kupitia NBS. Ninaamini kabisa kwa jinsi credibility ya Twaweza ilipo, nitashangaa kama wa consult bodi ya takwimu na kuangalia kama kuna necessary approvals zinapitishwa. Ninaamini hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani tatizo ni kwa sababu sauti za wananchi, na ni muhimu kujua kwamba haya sio maoni ya Twaweza. Hata waandishi twende wazi, wengine wanasema Twaweza wasema, sio Twaweza wasema. Wananchi wasema kupitia utafiti wa sauti za wananchi wa Twaweza. Kwa hiyo ni sauti za wananchi wamesema umaarufu wa Rais Magufuli unaporomoka, na kuporomoka kwake tangu approval rate zianze kutafitiwa kwa marais waliopita, kuporomoka kwa Rais Magufuli ni kukubwa kuliko kwa Mkapa, kuliko kwa Kikwete, yeye ni kukubwa zaidi. Ndio uchambuzi wa nini wa sauti za wananchi. Kwa nini hawajachimbua? Mimi nadhani wananchi, waandishi mngeenda kuchimbua kwa nini unaporomoka. Lakini tunadhani kutokana kama tulivyosema hali za maisha za watu na uminywaji wa haki ndio ulisababisha kuporomoka kwa umaarufu wa Rais Magufuli. Kwa hiyo wasitafute mchawi. Kwa hiyo taarifa hii iliyosambaa kama ni ya kweli, maana si kazi yetu sisi wanasiasa, wakati mwingine wengine wanasema ni kujilipua, ni kulifanya jambo lisiende kwa faraga faraga mpaka ikawa too late. Ni lazima tupaze sauti, na bahati nzuri Twaweza iko hapo tu. Na maanisha tume ya sayansi iko hapo tu. Na hapa changamoto waandishi wa habari kwamba kuna barua hii ina all necessary seals na signatures ziko hapa. Hii ni sahihi au ni forged? Ili huu wasiwasi tulionao tufahamu. Mkawahoji tume ya sayansi, mkawahoji pia Twaweza, lakini sisi tukiona nyaraka kazi yetu ni kuiwajibisha serikali. Ndio maana ya vyama mbadala. Kwa hiyo tunawashtua serikali kama wana njama hizi za chini kwa chini, maana yake mambo ya KKT yalikuwa hivyo hivyo, chini kwa chini, chini kwa chini, kelele nyingi, wakakana. Waikane mapema hii isichelewe, maana yake itakuwa zogo hapa kwamba wewe usipokubalika wewe tu nongwa. Hawa Twaweza. Utafiti uliopita walisema Rais Magufuli anakubalika. Kwanza walianza utafiti wa nyuma yake kabla ya wa pili, walisema anakubalika kwa asilimia 96. Hawaku question credibility ya Twaweza wala mambo haya registration. Ukaanza kushuka ukaja asilimia 71 nadhani. Hawaku question mambo hayo, na CCM imekuwa ikituma mwakilishi, hakukuwa na tatizo. Lakini sasa imekuja kuwa 50 na kitu, wanaona hii sasa watu Twaweza wanaleta shida. Ni mambo ambayo hayapaswi kuvumiliwa na ni mambo ya lugha wanastahili, ni mambo ya aibu. Utafiti nihitimishe, hata wapinzani hatujasema vizuri. Mimi nashangaa tu kwenye ule utafiti vyama karibu vyote vinashuka. Sisi kiwango chetu cha kuwa approved, kupendwa kiko pale pale, maana yake hatujakuwa. Na tulikubali hapa, sio jambo jema, lakini tulikubali. Chadema wameshuka, mkasome utafiti. CCM wameshuka, mkasome utafiti. Kupishana ni kiwango cha kushuka tu. Lakini wote mule tumesemwa utafiti ni dawa. Hata kama unaumwa, manake kwinini nazo zinauma zile sindano, lakini ni dawa. Cha msingi ni kushughulikia yaliyosemwa. Asanteni sana, tunakaribisha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.